Mkoa wetu, hadithi ya mkoa huu kuwa pembezoni inazidi kuondoka, kwa sababu muda si mrefu mtu atatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kwa masaa 6 kwa treni ya umeme. Mtu atatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kwa treni ya umeme kwa masaa mangapi? 6. Halafu ataingia kutoka Bukoba, ataingia kutoka Mwanza mpaka Bukoba kwa muda mchache sana. Tutakuwa bado tuko pembezoni, haitakuwa pembezoni tena. Tumeelewana? Kwa kazi inafanyika ni kubwa. Nashukuru sana Chama cha Mapinduzi mkoa chini ya Naziri Karamagi na kamati ya siasa kwa kusimamia vizuri utekelezaji wa ilani, na ndio maana hata leo nimeangalia katika kero ambazo umetupatia hapa leo, unaona kabisa wananchi wana matumaini. Kuna mambo mengine unaweza ukapuuza hivi, lakini unagundua haya ni matumaini. Kuna watu hapa katika kero za leo, kuna watu wameandika kwanza niwapongeze katika kero 43 mlizotupatia. Yaani kuna zile hoja unaona walioandika ni wasomi, waliotoa kero nini? Ni wasomi. Na CCM oye! Nitawapa mifano. Kwa mfano, mtu mmoja kutoka Ilogero anasema hivi: gharama za kumlipa mtaalamu wa kupima afya ya udongo ni kubwa sana, tunaomba serikali zipunguze au hata kuziondoa kabisa ili mkulima anufaike zaidi. Hii hoja ya kisomi, hii hoja ya kisomi, kwamba mtu anatazama, haangalii chakula chake cha kesho, haangalii leo. Hawezi mara akaandika hapa maovu, najua, mwambieni katibu mkuu leo sijanywa chai, mwambieni katibu mkuu leo sijanywa chai, lakini yeye akasema afya ya udongo, gharama zifanya nini? Kwa maana kwamba kwanza anatambua ni vizuri kulima wakati umepima udongo wako, uongo kweli? Lakini anasema gharama zifanya nini? Zipungue. Kwa kweli kanivutia sana, na kupitia mkutano huu unamwelekeza waziri wa kilimo kulifanyia kazi jambo hili. Lakini lingine ambalo nimelipenda ni lile la kutoonyesha ubinafsi. Mtu anasema kuna kero ya kuibuka kwa wimbi la vibaka na wezi wa mifugo, na wengine wanabomoa vibanda vya biashara na kupora TV na ving'amuzi kwenye majumba ya watu. Sasa huyo hasemi tatizo lake, amesema tatizo lililoko kwenye eneo kubwa. Kwa hiyo anaonekana sio mbinafsi, anawasemea watu. Mkuu wa mkoa anaona hili ni katika mambo ambayo yape kipaumbele katika kuyafanyia kazi. Sasa nitafanya mambo mawili. Moja, nitamkabidhi mkuu wa mkoa kero hizi 43 ili azifanyie kazi. Hii nitamkabidhi sasa hivi mbele yenu. Lakini la pili, nitawaita waziri na manaibu waziri mmoja mmoja wasemee kero ambazo tumeshawapatia zilizoko kwenye kitabu hiki, ili watuambie kama kuna jambo wanalifahamu na wanaweza kujitolea maelezo. Alafu wakimaliza hao, mimi sasa nitamalizia hotuba yangu kwa dakika 3. Tumeelewana eh?
Bukoba oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimeambatana na wewe kwenye ziara hii kwa maelekezo mahususi kabisa ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ambaye ameniagiza nishiriki kikamilifu ziara hii kupokea changamoto za wananchi ambazo zinagusa Wizara ya TAMISEMI. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika orodha ya changamoto zilizoletwa na wananchi siku hii ya leo, wameleta changamoto ya upungufu wa watumishi katika kada ya elimu, lakini kada ya afya. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba kutangazia umma kwamba Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora tayari imetoa tangazo la ajira 9,400 katika kada ya afya, imetoa tangazo la ajira 11,000 katika kada ya elimu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, haya ni maelekezo kabisa mahususi kwamba tutatue changamoto. Naomba niwatangazie ndugu zangu wa Bukoba mjini, Katika ajira hizi zilizotangazwa, muwe na uhakika mtapata mgao wenu wa watumishi katika kada ya afya na katika kada ya elimu. Mtapata watumishi ili waweze kuja kutoa huduma iliyo bora katika sekta ya afya. Mtapata watumishi ili waje watoe huduma iliyo bora katika sekta ya elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba niwahakikishie ndugu zangu kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ipo kazini na inajali changamoto zenu. Kwa hiyo changamoto hizi zilizotajwa, sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tunaenda kuzifanyia kazi, tulete watumishi ili mpate huduma zilizo bora. Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.